Biblia anasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba. Shetani. Hakuna mtu mmoja hajasema amen.
Amen.
Kuna mtu anafurahia ni bilionea na kila siku anabadilisha damu. Huyo ni maskini.
Ndio.
Ndio maana mafanikio lazima uwe na uzima na uwe na amani.
Na. Amen.
Na kuna watu wana pesa na wana afya njema lakini hana amani. Inabidi aende club anywe pombe usiku mpaka alfajiri. Tena aende nyumbani anapitiliza kazini tena. Hana amani.
Ndio.
Kuna watu wanakunywa ni walevi kwa sababu amekosa amani. Kuna watu wanavuta bangi kwa sababu wanaona hiyo ndio faraja yake. Maana yake ni nini? Yesu alileta ukombozi katika mwili wa mwanadamu.
Amen.
Lakini alianzia kwenye chanzo. Sema kwenye chanzo.
Kwenye chanzo.
Sema kwenye chanzo.
Kwenye chanzo.
Unafahamu chanzo? Chanzo cha mwanadamu ni mwanamke.
Amen.
Mwanaume hata ungekuwa na ndevu za namna gani zinafika mpaka kwenye magoti ndevu. Mpaka ukiwa na mvi. Umezaliwa na nani?
Na mwanamke.
Na huyo mwanamke anayejiona mwanamke kazaliwa na nani?
Na mwanamke.
Na huyo mwanaume anayejiona ni mwanaume kazaliwa na nani?
Na mwanamke.
Chanzo cha mwanadamu yote ni mwanamke. Kwa Yesu alipitia kwa mwanamke ili kukomboa kila mwanadamu.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajasema amen hapa.
Amen.
Kuna mtu mmoja hajasema amen kubwa hapa.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana mtu yote anayedharau wanawake, huyo ni mtu ambaye haelewi nafasi ya mwanamke kiroho.
Amen.
Kiroho, sio kimwili, kiroho kabisa. Kwa Yesu alienda kwenye chanzo. Alienda kwenye nini?
Kwenye chanzo.
Kwenye nini?
Chanzo.
Hata kule kwenye bustani ya Eden, Adam na mke wake. Kama chanzo ilikuwa ni mwanamke kuanguka kwa Adam, basi Yesu akarudi kwa mwanamke huyo kuleta ukombozi. Hujasema amen kubwa.
Amen.
Halo?
Amen.
Umewahi kuona familia inapokuwa na mama wa kambo? Wale watoto wanaweza kuteseka kwa sababu mama amebadilika. Mwanamke ni ukombozi na ni chanzo cha ukombozi wa mwanadamu.
Amina.
Ndio maana hata kwenye eneo la kiroho, yani ni mara mia. Si kwamba natoa kibali, sitoi kibali wala siruhusu, lakini mara mia hilo lijamaa liwe livivu la maombi kuliko mwanamke au mvivu wa maombi.
Amina.
Mwanamke akiwa mvivu wa maombi, mwanamke akiwa hana bidii ya kumtumikia Yesu, ni hatari. Kwa sababu mzigo wote unaenda kwa nani? Wewe jiulize, sisi wanaume hatushikagi mimba.
Ndio.
Ngeukia mwanza kwambia hakuna mwanaume anashika mimba.
Hakuna mwanaume anashika mimba.
Maana si vitu vizito hatuviwezi. Majukumu mazito hatufanyi. Ndio maana akiona unamzingua anatafuta namna nyingine rahisi. Kuna mtu mmoja hajasema amen hapa.
Amen.
Maana yake ni nini? Mwanamke amepewa nguvu ya kubeba mazito magumu.
Wengine wanajiulizaga hivi, kwa nini wanawake ndio wanaendaga maombi tu? Na mimi nikuulize, kwa nini wanaume wanaendaga mpira tu?
Amen.
Unapotuuliza maswali na sisi tukuulize maswali. Kwa nini wanawake sio wengi kwenye mpira ila ni wengi kwenye maombi? Kwa sababu wana mizigo. Ila wanaume hawana mizigo, ila wana stress.
Amina.
Kuna mtu mmoja hajanielewa hapa.
Amen.
Na wanawake hawana stress ila wana mizigo.
Amina.
Kwa hiyo majamaa kwa sababu ya stress ni vile ikiangalia anaona kidogo imepungua pungua kidogo. Akipiga vitu anaona kidogo imepungua. Lakini mama anabaki na mzigo. Yaani mtoto wangu hajaenda shule. Yaani nyumba, unaona mzigo.
Amen.
Sio kama ananielewa sawa sawa.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Kwa hiyo Yesu alianzia kwenye chanzo, kwenye watu, kwa mtu mwenye mzigo,
Amina.
ili akomboe kila mtu.
Amen.
Kama wewe ni mwanamke hapa ndio itakuwa ushangilie kweli kweli.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa. Sema amen kubwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo tunapo kwanza neno Christmas, neno Christmas, tunaanza na neno Christ, maana yake ni Kristo. Masi ni wingi. Masi ni nini?
Wingi.
Kwa maana yake tunaposema Christmas maana yake kusanyiko la Kristo.
Amen.
Akili kichwani.
Amen.
Tunaposema Christmas maana yake kusanyiko la Kristo.
Amen.
Nani hapa ni kusanyiko la Kristo hapa?
Amen.
Nani hapa kusanyiko la Kristo hapa?
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Yesu alijua, alitambua ya kwamba mwanadamu hawezi kukombolewa. Ndio maana mimi amani kubwa,
Amen.
unatakiwa utulie mahali pamoja mpaka mwaka mpya.
Amen.
Na kama kutakuwa na safari nyingine yote, basi iwe safari kwa ajili ya Injili au kuna lengo fulani ya kwa ajili ya huduma ya Yesu.
Amina.
Lakini napofika tarehe 24 mpaka tarehe 2, tulia sehemu moja.
Amina.
Na sio tu sehemu moja, tulia madhabahuni.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Watesi wako waliokukosa tangu Januari watakutafuta hizi siku za mwisho kumalizia mwaka.
Kabisa.
Amina. Sasa hivi hata unapotembea barabarani uwe makini na mabodaboda, magari.
Amina.
Kwanza siwafishi. Simameni tuvunje roho ya mauti iliyopangwa mwisho ya mwaka, tunaibomoa, tunaivunja, tunaiharibu, tunaiseta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Iliyopandwa mwisho wa mwaka tunaibomoa, tunaivunja, tunaiharibu, tunaiseta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mauti ya watoto,
Mauti ya watoto,
mauti ya wanawake,
mauti ya wanawake,
tunakataa.
tunakataa.
Mauti ya wababa, mauti ya wanaume, tunaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mauti ya wababa, mauti ya wanaume, tunaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunapinga kila nguvu ya giza ya mwisho wa mwaka haina nafasi kuanzia sasa.
Tunapinga Kila nguvu ya giza ya mwisho wa mwaka haina nafasi kuanzia sasa.
Tunabomoa kila roho za mauti.
Tunabomoa kila roho za mauti.
Anza kuvunja kila roho ya mauti mwisho wa mwaka huu. Teketeza unayetenda, unaonekana, unayedhihirika kwa matendo yako makuu na baraka zako zilizo nyingi. Tunapindua kila falme, tunapindua kila miungu, tunapindua kila ngome, kila miungu yote, kila falme zote, kila uchawi wao, maagano yao. Pasua falme zao, falme zao, miungu yao, mikataba yao, mwisho wa mwaka kwa jina la Yesu. Bomoa matambiko yao, kafara zao, roho za mauti kwa jina la Yesu. Teketeza kwa jina la Yesu, haribu kwa jina la Yesu Kristo. Kila tego, kila tego la kila namna la mauti, tego la barabarani, tego la magonjwa, tego la ajali, tego la uharibifu, tunavunja kwa jina la Yesu. Tego la wachawi tunateketeza kwa jina la Yesu. Kila malango ya giza yote tunayaharibu, yote tunayaseta, yote tunayabomoa, yote tunayavunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Walioandikiwa kufa hawatakufa kwa jina la Yesu. Tunafuta roho za mauti, tunakataa kwa jina la Yesu, tunapinga kwa sema nakataa kwa jina la Yesu. Kataa kwenye familia, kataa kwenye ndoa, kataa kwa watoto wako, kataa kwa mume wako, kataa kwa mke wako, kataa kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Mbona ukatai? Kataa kila roho ya mauti ya kila namna, kila tego la adui la kila namna, lisete na kubomoa, vunja na kuharibu, seta na kubomoa katika malango yote ya giza, yote yaharibiwe, yote yavunjwe, yote yateketezwe. Natamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, malango ya giza, malango ya mauti tunayateketeza, tunayaharibu, tunayavunja kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka sasa, ninatamka sasa, teketeza kabisa kila malango yao ya giza, kafara zao. Hebu vunja roho ya kafara, kila kafara, kafara za magonjwa, kafara za mauti, zote ziteketeze, zote ziteketeze, kafara za misiba kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu akakutendee mema. Yesu akakutendee mema. Yesu akakutendee mema. Yesu akakutendee mema. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. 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 Malango ya haki, malango ya haki, malango ya haki, malango ya haki, ya ufungulivu, ya uzima, ya amani, ya ushindi, ya tawala kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Seta kila malango yote, falme zote, miungu yote, kila mikataba, kila mashela. Nasema omba kwa jina la Yesu. Pindua, pindua, pindua. Pindua kila falme, kila miungu yote inaenda kinyume kwa jina la Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa roho natamka sasa, Yesu ni hai, Yesu ni tawala, Yesu anatenda, Yesu anaonekana, na ajili ya mamlaka, na ajili ya uweza, na ajili ya nguvu, imilike, itawale, ionekane, idhihirike kwa jina la Yesu. Vunja kila roho za kila namna katika mwisho wa mwaka, kila nguvu, kila falme, kila miungu, kila mikataba, maroho ya mauti, kila mikataba ya kila namna kwa jina la Yesu Kristo. Tunaseta na kubomoa, tunavunja na kuharibu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako, paza sauti yako. Yesu anakutendea, Yesu anakupigania. Ni wakati wako wa ushindi. Vunja matambiko, mazindiko yao, pasua mazindiko yao, bomoa mazindiko yao, kafara zao, matambiko, kila matambiko ya kafara, kila matambiko ya zindiko yaliyowekwa katika mwisho wa mwaka huu, natamka kwa jina la Yesu, natamka kupitia sikukuu hizi, natamka kwa jina la Yesu. Wako watakaotambika, wakaweka miungu yao, nasema wakati na muda huu, vunja, vunja, vunja maashera, mamiungu, mikataba ya kila namna, yote seta, yote bomoa, yote vunja, yote endelea kuomba kwa jina la Yesu. Ongeza sauti yako, ongeza sauti yako, ongeza sauti yako usiku wa leo, ongeza sauti yako usiku wa leo, ongeza sauti yako usiku wa leo. Yesu anakutendea. Jesus, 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 Jesus. Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako. Ni wakati wako, ni wakati wako. Yesu awalinde wote unaowapenda katika familia yako. Yesu akutendee mema, Yesu akupiganie, Yesu akufanikishe. Usiku wa leo, usiku wa leo, katika mkesha Wa Christmas, katika mkesha wa Christmas. Yes, yes, kusanyiko la Kristo linalomiliki, linalotawala, litawale katika maisha yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Nyosha mkono wako juu. Hebu sema Bwana Yesu. Sijasikia sauti yako, ongeza sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ongeza tena sauti, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Wewe ni mwaminifu.
Wewe ni mwaminifu.
Kila ahadi iliyo njema.
Kila ahadi